Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tatma'inna alqulubi almu'min idha nataqaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajmaina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo. Si ujanja wetu wala mapenzi yetu, haya ni mapenzi yake Allah na huu ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu muda huu tunazungumza hapa, kuna watu hivi sasa wanakula wanakunywa kutumia mipira. Muda huu tunazungumza hapa, kuna watu hivi sasa wanaandaliwa habari ya kwenda kuzikwa. Lakini sisi kuwa hai, basi lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbo Online TV, tunaendelea na darasa zetu za adhkari na dua mbalimbali pamoja na vipindi mbalimbali vya dawa, mawaidha na nasaha mbalimbali. Lakini leo tumekuja na dua au aya tatu ambazo Muislamu atakiwa umfanyie mwanao hizi kila siku ya Ijumaa. Kiamka ile baada ya swala subhi ukiswali, watoto wako siku hiyo kabla hawajaenda shuleni, basi wafanyie dua hii au wafanyie wasomee aya hizi. Na hapa nitakupa siri kubwa sana ya kuwafanyia wewe aya hizi watoto wako. Sasa hivi kila mmoja anafahamu kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Watoto wetu sasa hivi wanabadilika sana. Watoto wetu sasa hivi wanakutana na magenge ya vijana wengine ambao hawakulelewa katika misingi bora, hawakulelewa katika malezi bora. Inafikia hatua mtoto wako alikuwa mzuri, mtoto wako umemlea katika misingi mizuri, lakini anakwenda anapotoshwa kwa namna moja ama nyingine na mtoto ambaye hakulelewa katika misingi iliyokuwa bora. Lakini inawezekana asipotoshwe na huyo mtoto mwingine ambaye hakulelewa katika misingi isiyokuwa bora, bali anaweza kuna baadhi ya watu wakawachezea na kuwafanyia sihiri ili mtoto atoke katika njia sahihi na aende katika njia ambayo isiyokuwa sahihi. Ndio maana mara nyingi hata mitume walikuwa naomba dua sana kuhusu kizazi, na walikuwa naomba dua sana kabla hawajazaa kupata mtoto, walikuwa naomba dua Mwenyezi Mungu awajalie wapate watoto waliokuwa wema. Sasa aya hizi tatu ukimsomea mtoto unapata faida kuu tatu. Unapata faida kuu tatu. Faida ya kwanza, mtoto anakuwa katika mstari uliokuwa sawa sawa. Bi maana anakwenda hivi, anamtambua Allah na anamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana kwamba ukimsomea hizi aya tatu, mtoto wake moyo wake unatungamana katika dini, anakuwa na istiqama katika dini, anakuwa anajua, anafahamu hofu ya kumhofia Mungu, anajua thamani ya mzazi, kwa sababu tayari mara kwa mara mtoto wako unamfanyia dua ili Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia iliyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu, dua ni kitu kimoja muhimu sana, ila watu wengi hatuelewi. Dua inaweza ikabadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Peke yake ni dua tu. Inawezekana mwanao alikuwa yuko muovu, alikuwa yuko mbaya, alikuwa haeleweki, lakini dua ikaenda kumbadilisha mtoto ambaye alikuwa haeleweki. Ni dua, Sheikh. Sasa leo tunakwenda kuelekeza hizi aya tatu, ndugu yangu. Nenda mfanyie mwanao hii kila siku ya Ijumaa. Kiamka Ijumaa baada ya swala subhi, basi nenda kamsomee hizi aya tatu. Kuna njia mbili unaweza ukatumia kuzifanya. Njia ya kwanza unaweza ukamkamata kichwa alafu ukawa unamsomea, ama njia ya pili unaweza ukayasomea maji alafu maji akatumia kuyaoga wale watoto wako wa kike na wa kiume. Nenda kawafanyie kazi hiyo. Ndugu zangu, hii ni hazina kubwa sana Mwenyezi Mungu ametupa, ila watu wengi hatuelewi. Na hapa acha niwape nambari yangu ya simu. Acha niwape nambari yangu ya simu kwa wale wazazi ambao wenyewe kusoma Qur'ani hawajui. Kusoma hawajui. Ukimwambia kasome hivi, kasome hivi, hajui. Mimi nakupa nambari yangu ya simu hii. Cha msingi wewe fanya kitu kimoja. Wewe hata kama uko mbali, wewe kamata maji yako. Alafu mimi nitakusomea hata tukiwa mbali. Tunapigiana simu, tunakuwa hewani, alafu mimi nitakuwa ninasoma hizo aya. Na kama upo hapa Dar es Salaam, basi mtafute mtu wa jirani yako ambaye anaweza kusoma akusomee. La umekosa kabisa, njoo tulipo huku, mimi nilipo huku, inshallah basi naweza nikakusomea kwa utakapotaka. Na kazi hii sifanyi kwa ajili labda nipate chochote kitu, labda pesa nini, hapana. Kwa hii hapa hii free of charge Sheikh, nakufanyia bure kabisa. Lakini sasa ni vizuri ukafahamu mwenyewe, kwa sababu hii ukifanyia kila wiki na kwa nzuri, au la mwingine anaweza akafanya kila mwisho wa mwezi akawa anafanyia, kila mwisho wa mwezi akawa anafanyia. Ukiwafanyia kila mwisho wa mwezi sawa, na ukiwafanyia kila baada ya wiki moja bila na kila Ijumaa itakuwa ni vizuri vile vile. Mimi wa kwangu alhamdulillah nawafanyia kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wewe utapenda mwenyewe kama utafanya kila baada ya Ijumaa au kila baada ya mwezi, sio mbaya katika hilo, lakini msingi kwamba usiache kuwafanyia watoto wako aya hizi ili Mwenyezi Mungu awanyoshe. Kwa hiyo faida ya kwanza, anakuwa anasimama katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa minas salihin, miongoni mwa watoto wazuri sana, mtoto ambaye anamsikiliza mzazi, mzazi akisema anajua kwamba huyu mzazi kazungumza. Maana kuna watoto leo mzazi akisema wala hawafahamu kama kasema nani. Leo wako baadhi ya watoto mpaka wanawanyara wazazi wao. Faida ya kwanza ni hiyo, lakini faida ya pili, utamfanya mtoto huyu apende sana masomo, apende sana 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 masomo, atapenda sana mtoto wako masomo. Hii faida ya pili. Lakini faida ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia ufahamu wa hali ya juu, atamjalia ufahamu wa hali ya juu. Narudia tena, atamjalia ufahamu wa hali ya juu. Kwanza atakuwa na istiqama katika dini, lakini pili utamfanya mtoto apende masomo, lakini la tatu utamfanya mtoto awe na ufahamu wa hali ya juu, ukenda ukamsomea aya hizi ambazo leo nakwenda kukutajia hapa muda si mrefu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu hii, kamata sasa hizi kwa makini, na yule ambaye hawezi kuziandika, kuzisikiliza, kuzinasa vizuri, basi nitakuwa nazitaja moja moja ili wewe mwenyewe uweze kuziandika kwa utaratibu. Japo kuna wengi wanaomba tuziandike hapo chini, inakuwa ni kazi kubwa, lakini inshallah kwa sababu ni maombi yenu, basi mara nyingi tunakuwa tunaziweka. Lakini mara nyingi sana ni vizuri mtu akawa amezinasa na akaziandika, au labda mimi kazi yangu nikutajie katika sura gani, nenda kaitafute mwenyewe ukaisome na ukamfanyie mtoto wako. Bismillah, tunaanza na ya mwanzo kabisa, na kila aya moja nitairudia mara mbili, kila aya moja nitairudia mara mbili. Ya kwanza nasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Sasa wewe hapa usianze walladhina yaquluna, hapana, wewe utaanza rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Utaanzia hapo. Hiyo ya kwanza. Hii ipo katika sura Shuara, ni aya nambari 83. Ya pili inasema rabbi habli hukman walhiqni bisalihin. Rabbi habli hukman walhiqni bisalihin. Hiyo ngapi hiyo? Hiyo ya pili hiyo. Hiyo ya pili hiyo. Alafu ya tatu, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyatihi inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Hii ni aya ipo ndani ya Surat Al-Qaf. Hii ni aya nambari 15. Nairudia tena, inasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyatihi inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Hizi ni aya tatu nimezitaja, unakwenda kumsomea mtoto wako. Kwa hiyo utakwenda kama kuna mfano utaamua kumshika kichwa, basi utamshika hivi, utawashika hivi, utakuwa unamsomea. Kama una wa kiume na wa kike, basi anza na wa kiume, utawasomea wa kiume, alafu baada hapo unakuja wa kike unawasomea. Au la, unaweza ukatumia njia zote mbili. Unaweza ukatumia njia ya kuwasomea, alafu ukasomea na maji, ile maji akatumia kwenda kuyaoga ile siku ambayo umesomea. Mfano kama utafanyia Ijumaa, basi unaanza kuyasomea maji, alafu baada hapo ile maji unakwenda unayakoga. Ukishakoga kirejea ndani, kabla kuvaa mavazi ya kwenda skuli, basi utawasomea. Baada ya kuwasomea wanakwenda zao skuli. Unaweza ukafanya hivyo kila siku ya Ijumaa na au la kila mwisho wa mwezi. Nambari ya simu ni 0740 50 34 54, 0740 50 34 mwisho 54, kwa yule ambaye labda anataka kujua zaidi, kuuliza zaidi, ama la pengine labda anataka yeye ndio mimi ndio nimfanyie. Kama yuko maeneo ya huku ninakoishi karibu huko, basi anaweza akanipa, ikawa namfanyia kila mwezi ama kila wiki, ikawa namsomea katika maji sasa kwa watu wake.
wakaenda wakatumia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.